Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga awasilisha kesi mahakamani kuwashtaki maafisa wa polisi wawili ambao anaamini kwamba walitaka kumwangamiza kipindi cha maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya hapa nchini. Katika ripoti ambayo ameweza kufikisha katika kituo cha polisi cha Kware Police Station upande wa Embakasi South kupitia kwa wakili wake ambaye anafahamika kama Jackson Awele, Bwana Raila Odinga ameweza kufichua sura za wawili hao ambao anataka uchunguzi mkali dhidi yao uweze kufanyika mara moja baada ya kuweza kufyatua risasi 10 kuelekea kwa gari lake wakiwa wanataka kumtoa duniani. Kulingana na ripoti ambayo tuliweza kuiona na kuweza kuichunguza zaidi, Corporal Silas Kemboi pamoja na Constable wa polisi Isaac Ndirangu wanaaminika kulenga risasi 10 kuelekea kwa gari lake Raila Odinga mnamo siku ya Alhamis wiki iliyopita tarehe 30 Machi mwaka 2023 wakiwa na nia ya kuweza kumtoa uhai Bwana Odinga. Awele alielezea kuwa Bwana Odinga alikuwa anawaongoza wafuasi wake katika maandamano ya amani upande wa Pipeline eneo bunge la Embakasi Kusini, kipindi msafara wake Odinga uliweza kukumbana na mashambulizi makali kama yale mashambulizi ambayo yanafaa kuelekezwa kwa kikundi cha waasi cha Al-Shabaab. Wakili wa Raila Odinga aliweza kufichua kuwa maafisa hao walioweza kumshambulia Bwana Odinga waliweza kumshambulia kwa vitoza machozi pamoja na maji moto, kuonyesha kwamba walikuwa na uchungu mkali pamoja na nia ya kuweza kumwangamiza na kumtoa duniani. Bwana Odinga baadaye aliweza kuelezea kuwa kitendo cha maafisa hao kuweza kulenga risasi 10 pamoja na wakiwa na nia ya kuweza kumtoa duniani kiliweza kuchochewa na serikali kuu, huku sasa akiomba rubaa za kimataifa kuweza kuingilia kati, kuweza kufanya uchunguzi wa kina kubaini ni akina nani ambao wako nyuma ya kitendo hicho waliokuwa wanataka kumtoa duniani kabla siku zake hazijaweza kufika.